Nizungumze kidogo, kisha nimwambie Baba fanye ainyeshe sasa ardhi, na wewe ndio ardhi. Sema amina. Inasema Biblia, nyie ni shamba la Bwana na sisi ni watenda kazi katika shamba. Kwa lazima kuna vitu uanze kutoa mboga mboga nzuri, yaani kuna vitu lazima vianze kuchipuka. Nikija nyumbani kwako soda zisikosekane. Sijui kama uko hapa, yaani uko nje shamobi hayo tu, mchungaji karibu. Lazima uanze kuona vitu vinaanza kuchipuka kwenye maisha yako. Kama ulikuwa unakaa kwenye kigoda, ifike mahali uanze kukalia viti vya maana. Kama ulikuwa unaenda kwa miguu, basi ifike mahali uweze hata kupanda daladala. Kama ulikuwa unakula chimamoyo, basi angalau uanze kula hata chips kidogo kidogo, wakati unasubiria mavuno makubwa. Lakini kinachosababisha ardhi ichipushe vitu vizuri ni nini? Ni mvua inaponyesha. Wako wanawake mko hapa, ninyi ni kama shamba kwa waume zenu, lakini hamzai. Na walimaji si wapo waume zenu? Sasa unacheka nini? Kuna mtu anacheka. It is right, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Nataka nikwambie, upako ukija, kila kitu utaona kinachipuka kwenye maisha yako. Kuna wamama mko hapa, mtasababisha waume zenu kuona vitu vinainuka bila kujua, kumbe wewe ndio sababu. Maana umebeba UPAKO, mvua imenyesha juu yako, kuna UPAKO umekuja juu yako, halafu unaona nyumbani kuna vitu vinachipuka, kwenye biashara kuna vitu vinachipuka, kwa watoto akili zinachipuka, kwenye masomo